Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu zangu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kutafuta ilmu. Hapa imekuja talabul ilmi, yani kutafuta ilmu za aina zote, ikiwa ilmu ya wewe kuijua dunia yako hakikatan, na ikiwa ilmu ya wewe kuijua akhera yako hakikatan. Faridhatun ala kulli muslimin wa musliman, hiyo ni faradhi kwa Muislamu mwanamume na ni faradhi kwa Muislamu mwanamke, isipokuwa ilmu ya dini ni faradhu ambayo ni faradhi ya lazima kabisa, na ilmu ya dunia ni faradhul kifaya, ni faradhi ambayo inayotosheleza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo tunaye mheshimiwa dada yetu huyu, mashallah. Kwanza namwombea dua Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, lakini amuongezee cheo kwa mazuri ambayo amekuwa akiyafanya na akionyesha dira katika umma na jamii ya Kiislamu na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, mheshimiwa huyu dada yetu huyu ameeleza kwa ufasaha kabisa ya kwamba kuhifadhi Qur'ani kunamfanya mtu kuwa genius, kuwa imara katika usomi wake, hata katika masomo ya kisekula biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ye mwenyewe unavyomwona hapa si mdogo huyu, ni hafidhatul Qur'ani, amehifadhi Qur'ani juzuu 30. Allah amjalie kila lenye kheri. Lau kama ndugu yangu utaisoma Qur'an, basi physics na masomo mengine mengi sana utaweza kuyahifadhi katika kichwa. Hebu msikilize namna alivyosema.
Elimu ndiyo silaha kubwa ya malezi kwa mtoto. Mtoto akipata elimu ya dini, faida yake ni nini? Mimi nikiwa form 1, daftari lote la physics nimelihifadhi kichwani lote lote, kuanzia what is physics mpaka mwisho, kwa sababu anayehifadhi Qur'an anakuwa na uwezo wa kuhifadhi kitu chochote kile. Kwa hiyo mimi shule nilikuwa naona tu hamna kitu kizito, yaani kila kitu kiko hapa. Nikisoma biology inakaa hapa. Kwa hiyo watoto wetu tujitahidi kuwekeza kwenye elimu ya dini, wahifadhi Qur'an, kwa sababu ukihifadhi Qur'an hakuna kitu hapa duniani kitakushinda, hakuna.
Tayib kabisa. Kihakika kabisa katika haya ambayo ameyasema yanatupa hamasa kama Waislamu, kadhalika vile vile watoto wetu kuhakikisha nao wanahafidhi Qur'ani ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Ni kweli kabisa. Nakumbuka katika maneno haya namna alivyosema ya kwamba nilihifadhi daftari zima la physics kichwani, kwa kuwa pia naye alihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an. Hivyo ni wahusie wazazi tuhakikishe sana tunawapa hamasa watoto wetu kuhifadhi Qur'ani, pia na masomo ya kisekula yatakuwa mepesi sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakumbuka mimi nilipokuwa pale Ghazal Muslim School katika masala ya fizia al-Quran, manake sayansi ya Quran, tulisoma mambo makubwa sana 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 yaliyotufanya katika masomo ya kisekula kuwa wepesi katika kuyafahamu katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ndani ya Quran, anasema sisi wanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika ishara ya kumjua yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni usiku na mchana, namna usiku unavyoutafuta mchana. Hapa tulisoma tukiwa pale Ghazal katika masala ya fizia, tulisoma katika hali ifuatayo ya kwamba jua linapochomoza takriban kwa dakika 9 mpaka dakika 8 mpaka dakika 9 ndio sisi tunapata mwangaza hapa katika ardhi hii. Hii ni kwa sababu jua Allah subhanahu wa ta'ala ameliumba kutokana na aina ya gesi inaitwa helium na gesi ambayo inaitwa hydrogena.
Wakati helium na hydrojena wakati zikiungua na kufanya tabadulat, hapa panatokea vitu vinavyoitwa al-indimaju nawawi, kwa maana milipuko ya nyuklia katika ile jua, na hapa inatoka al-ashia, mionzi ambayo inaitwa al-ashiatul gamia wal ashiatul kosmikia, kwa maana mionzi ya gama na mionzi ya cosmic inakuja katika kuitafuta dunia. Ikifika katika tabaka inaitwa al-orzona, tabaka la ozone, inachujwa vizuri ili ije mionzi iliyo salama kwa viumbe wanaoishi ardhini. Tunapata mwangaza, maisha yanaendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Umesema kweli mheshimiwa, umesema kweli dada yangu, Allah akulipe kila la kheri. Tuwahimize sana vijana na watoto wahifadhi sana Qur'ani. Masomo ya kisekula pia yatakuwa mepesi biidhnillah, bila kusahau maadili yatakuwa bora, lakini bila kusahau akhlaqi, tabia zitakuwa njema, lakini bila kusahau wema baina ya mtu na mtu utatawala, mazuri yatakuwa mengi katika ardhi na dunia yetu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.